Kamanda wa Polisi Mkoa wa Tanga, Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Almachius Mchunguzi amesema hayo Jumatatu Julai 14, 2025 wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake na kusema kuwa kati ya miili hiyo mwili wa mwanaume mmoja umebainika kuwa ni wa Benard Wilson mwenye umri wa miaka 45, mfanyabiashara wa nyama mkazi wa Manispaa ya Morogoro.
Kuna matukio ya kuokotwa kwa miili ya wanaume watatu na mwanamke mmoja katika maeneo tofauti ya wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga. Kati ya miili hiyo, mwili wa mwanaume mmoja kutokana na uchunguzi uliofanyika ulibaini kuwa ni Benard Wilson Masaka Mgogo, miaka 43, mfanyabiashara wa nyama kwa maana bucha, mkazi wa Manispaa ya Morogoro, ambapo mnamo tarehe 3 mwezi wa 7 2025 kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro alitolea taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na tukio hilo. Chanzo cha mauaji hayo kilihusishwa kuwa ni wivu wa kibiashara. Watuhumiwa waliotajwa kuhusika katika mauaji hayo walikamatwa na tayari wamefikishwa mahakamani.
Kwa upande mwingine amesema mwili wa mwanamke mmoja umekutwa katika kijiji cha Mkata wilaya ya Handeni Februari 28 mwaka huu, ambapo uchunguzi ulibainika kuwa ni wa Fatma Athmani mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Kideleko wilayani humo.
Miili miwili ya wanaume ambao bado haijatambulika ilikutwa imetupwa porini katika maeneo ya wilaya ya Handeni na inaendelea kuhifadhiwa kwa ajili ya utambuzi na uchunguzi zaidi. Kwa upande mwingine, mwili wa mwanamke mmoja uliokotwa katika kijiji cha Mkata wilaya ya Handeni mnamo tarehe 28 mwezi wa pili 2025, ambako uchunguzi ulibaini kuwa ni Fatuma Athmani miaka 24 mkazi wa Kideleko Handeni.
Kamanda Mchunguzi amesema watu wanne wanashikiliwa kutokana na mauaji ya mwanamke huyo kama anavyoeleza.
Watuhumiwa wanne wanaotuhumiwa kuhusika na mauaji ya mwanamke huyo wamekamatwa na uchunguzi wa tukio hilo unaendelea kukamilishwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga linaendelea kushirikiana na mikoa mingine kuhakikisha wahalifu wote wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria, na linatoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa kwa wakati kuhusiana na viashiria vyovyote vya uhalifu katika maeneo yao.
Kamanda Mchunguzi amesema jeshi la polisi mkoani humo linaendelea kushirikiana na mikoa mingine kuhakikisha wahalifu wote wanakamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Kutoka hapa makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.